Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu ndugu msikilizaji wangu katika kipindi chetu cha kwanza, session namba 1, tunapo tafakari na kujifunza juu ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Na tunapotafakari somo hili katika maandiko matakatifu, tunamuona Mtume Paulo peke yake ndiye ambaye amezungumza habari za ulimwengu wa roho kwa kina katika kitabu cha Waefeso na baadhi ya vitabu vyake vingine. Na tunapoangalia wengine wamezungumza, lakini Paulo ameongea kwa kina sana juu ya ulimwengu wa roho. Katika Efeso 6 ule mstari wa 12 unaona Paulo anazungumza akisema, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Anamaliza anasema katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Labda tuseme point namba 2, ulimwengu wa roho kwa kawaida hauonekani kwa macho ya kibinadamu. Macho ya kibinadamu ni macho dhaifu yenye mipaka. Ulimwengu wa roho huonekana kwa macho ya rohoni, macho original, macho OG. Point namba 3, ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna ulimwengu wa nuru, lakini pia kuna ulimwengu wa giza. Tunapoendelea na session ya pili, nitafafanua haya mambo kwa kina zaidi. Point namba 4, ulimwengu wa mwili, yaani dunia, ni kivuli cha ulimwengu halisi wa roho, ingawa kwa kweli kibinadamu ni rahisi kufikiri kwamba ulimwengu wa roho ndio kivuli cha ulimwengu wa mwili. Point namba 5, ulimwengu wa roho ni ulimwengu nje ya ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu huko hawana muda wala majira. Katika ulimwengu wa roho hakuna usiku wala mchana. Hakuna kifo katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana Yesu katika maandiko matakatifu alisema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Hili neno mna makao mengi linadhihirisha ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna malighafi, katika ulimwengu wa roho kuna material. Na material hizi ni material ambazo hatuna maneno ya kibinadamu yanaweza kutafsiri na kuzielezea, isipokuwa mambo machache ambayo yamefunuliwa kwetu. Katika Waebrania 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na kwamba hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vitu dhahiri. Mstari huu unadhihirisha ya kwamba teknolojia ya ulimwengu wa roho ni teknolojia ya viwango vya juu mno, viwango ambavyo ni mbali sana na ulimwengu wa mwili. Ndio maana Yesu tunaona katika Yohana mlango wa 2 anageuza maji kuwa divai. Na sehemu nyingine unaona Yesu ana samaki watano na mikate miwili, wanakula watu zaidi ya milioni 2 na kusaza. Ulimwengu wa roho hauna mipaka, na teknolojia ya ulimwengu wa roho ni mbali kabisa na ufahamu wa kibinadamu, ni mbali kabisa na teknolojia na uwezo wa mipaka ya akili za kibinadamu. Lakini pia Ni vema tujue ya kwamba ulimwengu wa roho ni mama mzazi wa ulimwengu wa mwili. Maana yake nini? Kila unachokiona na tusivyoviona vimezaliwa katika au vimezaliwa kutoka katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa lugha nyingine tungesema yanayoshindikana katika ulimwengu wa mwili wenye mipaka yanawezekana katika ulimwengu wa roho usio na mipaka. Na ndio maana ninao ujasiri wa kutamka baraka kwenye maisha yako leo. Na unapotembea kwenye hatua zako dhaifu kama hatua za wale wakoma wanne, Mungu akazigeuze hizo hatua ziwe hatua za jeshi kubwa. Ulimwengu wa roho wa nuru unapokuwa upande wako, matokeo kwenye maisha yako yanakuwa matokeo yasiyo ya kawaida. Wale wakoma wanne walikimbiza jeshi la Washami. Ulimwengu wa roho wa Mungu aliye hai unapokuwa upande wako, matokeo kwenye maisha yako hayawi matokeo ya kawaida. Ninatamka neema na ushindi kwenye maisha yako leo katika jina la Yesu. Bwana akufunulie ushindi na akuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kuvuka mahali ambapo akili zako zimekuwa na mipaka. Ninaomba neema ya Mungu ikuvushe kwenda kwenye viwango ambavyo hukutarajia wala hukutegemea. Ni rahisi sana kufikiri kuna mapepo mengi duniani kuliko malaika, lakini nataka nikuthibitishie kwamba kuna malaika wengi duniani katika ulimwengu wa mwili kuliko mapepo. Nami namsihi Mungu ya kwamba kwa jeshi la malaika zake leo ukawe na siku ambayo utamtukuza Bwana unapomaliza siku hii ya leo. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikutunze. Usikose somo hili muhimu linaloendelea kesho, session ya pili. Utabarikiwa. Tafakari, uliza maswali, tujadili pamoja, na Mungu akubariki sana. Si mwingine ni mimi mtumishi wa Mungu Pastor Manase Mhana, mwalimu wako wa neno na somo muhimu linaloendelea katika jina la Yesu. Kawe na siku njema unapoendelea kutafakari. Mungu akubariki.